Kutokana na matokeo ya leo.
Sasa hii mechi kubwa. Mechi kubwa lazima tumlaumu kocha. Ingekuwa mechi za ligi tungechukulia kawaida, lakini mechi kubwa ligi kuu, ligi ya klabu bingwa inauma ise.
Mlitamani alama tatu.
Tulitamani sana alama tatu tuzichukue.
Inauma tu bwana, hata kocha mwenye alui alipotoka hatumtaki.
Nani tena mtaki?
Hajui maamuzi anayofanya Ujerumani mashini sijui nani, hatumtaki, hajui maamuzi anayofanya kwenye timu yetu.
Sio mechi ya kwanza.
Bwana hatumuelewi bwana, wachezaji gani wewe si umeona ndani mambo anayofanya kule? Hajui hata anafanya nini? Uchezaji gani ule? Tufalisha bwana.
Nini kifanyike sasa? Nini kifanyike? Nini kifanyike?
Simu bosi kabisa bwana.
Unampigia simu bosi? Bwana, hiyo ni namna ambavyo mashabiki wa Young Africans wana react. Ukisikiliza maoni ya wengi hawajapendezwa na kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo. Pole sana, na pasina shaka mtakuwa kuna kitu ambacho umekiona. Mimi nataka unieleze wewe, unafikiri nini kifanyike?
Hapo cha kufanyika hapo. Kitu cha kwanza cha kufanyika, aisee, huyo kocha hatumtaki. Huyo kocha, yani hata kama ingekuwa mechi kabla hajacheza, sawa, simtaki.
Na ndio mechi ya kwanza.
Kwa sababu kocha kama kocha lazima uwe na akili timamu. Sawa? Kwenye michuano mikubwa kama hii lazima ujue nini ambacho unakifanya. Together. Sawa? Sasa kocha, sawa, unamtoa Maxi Nzengeli, unamwacha Dube ndani. Wewe unaenda baba. Haki ya Mungu unaenda. Kwa sababu gani? Wewe unamwona Dube alikuwa anadondoka dondoka kama nanili kama na degedege pale. Sawa? Maxi Nzengeli mtu ambaye anaweza akafanya kazi kubwa na sisi wote tunamjua, hata wewe mwandishi. Sawa? Unamjua Maxi Nzengeli, si ndivyo? Humjui Maxi Nzengeli? Unamjua vizuri.
Namjua mpaka Dube.
Yeye amekuja amepata wiki mbili za kukaa na wachezaji. Anamjua Dube, anamjua Maxi Nzengeli, si ndivyo? Anamjua Dube toka amekuja Yanga, hamna kitu cha maana alichokifanya, sio uongo. Sawa? Toka Dube amekuja amefanya nini? Toka ametoka Azam amekuja hapa hamna kitu alichokifanya. Lakini Nzengeli toka ametoka huko amekuja hapa amefanya kitu. Unanifahamu? Amefanya kazi ya maana sana. Sawa? Sio swala la kumtoa Nzengeli, I mean Nzengeli umwache Dube ndani. Sawa?
Huoni kama kuna haja ya kumvumilia kwa sababu ni mechi ya kwanza?
Habari ya kumvumilia kuja kuchezesha timu kubwa kama Yanga, wewe ni professional. Sawa? Kuna makocha wengine duniani wanaenda hawakaa na timu wiki moja, lakini kupewa zile klipu klipu, sawa, anajua huyu ni mtu mzuri au ni nani? Ni mbaya.
Huyu weka nje, weka ndani.
Huyu weka nje, huyu weka ndani, na matokeo yanatoka mazuri. Yeye kama ukija kuchezesha Yanga wewe ni professional. Na ndio maana kuna wachezaji ma professional. Unanifahamu? Sawa? Wewe umekaa na timu wiki mbili, unashindwa kumjua Maxi Nzengeli ni mtu gani?
Oh, hebu subiria kwanza. Brother.
Si Dube Day, lakini leo Dube Day lazima acheze.
Dube Day nini? Dube anaenda yule mara mwisho.
Brother, Huyu sio mwana Yanga kwanza.
Yule Dube mwendo.
Huyu sio mwana Yanga.
Anatoa machungu ya Wewe mwana Yanga zungumza.
Huyu sio mwana Yanga. Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sawa mwana Yanga zungumza.
Ngoja niongee fact.
Zungumza
Unajua mpira uko hivi. Usiongelee mpira kama uko ghetto. Ongelea mpira kwa mambo ya uwanjani, umeona? Mimi siwezi kumlaumu kocha. Tena kocha huwezi kumlaumu mgeni kwa mechi moja. Huyu kocha ana wiki moja unajua. Ana wiki moja, hata wiki yenyewe anaifunga leo, unaelewa? Kwa hiyo mshabiki mla mandazi kama anakuja, oh kocha kocha, no sense. Tuangalie tumeruzi wapi? Kocha angalia wachezaji wake, jinsi ya kupanga next time. Tutafute matokeo. Huwezi kuja hapa kocha. No. Uongozi wa Yanga ni watu ambao wamesoma, wengine wana degree. Mpaka kufanya maamuzi basi washaka wakafanyaje? Huenda angekuwepo Gamondi wote tungefungwa hata 5. Unaona? Lakini kutokana na wachezaji wanaona kocha ni mpya. Kila mtu anataka kuonyesha kwamba kocha mimi naweza, timu imedeceive, imefungwa magoli mawili. Umeona? Huenda tungepata matokeo mabaya zaidi ya haya. Na leo tumepata matokeo ambayo yanaendana na uhalisia wa wachezaji.
Mechi ya tatu mfululizo mnapoteza hiyo. Unafikiri nini kifanyike?
Mimi nachoona, naomba uongozi na benchi la ufundi lijaribu kukaa na wachezaji kuwashusha kisaikolojia. Subirieni basi. Kuwaweka katika saikolojia ya mpira, kwa sababu wachezaji wetu ni kama Man City wamepotea kisaikolojia. Wakicheza mechi wanacheza wamepania, umeona? Kwa hiyo benchi la ufundi lijitahidi kuwatuliza wachezaji, ikiwezekana hata wapewe hata milioni milioni ya pole kwa ajili ya mechi ya leo, ili wajue kwamba tupo nao na wao bado tunawategemea. Yes.
Bwana, hongera sana. Pole pia kwa matokeo.
Asante sana. Asante sana.
Bwana, hii mechi ya tatu mfululizo mnapoteza. Alianza Azam FC akafuata Tabora, leo imekuja ligi ya mabingwa Afrika mmeangusha mbele ya Hilal. Unafikiri nini kifanyike?
Magoli ya kawaida hayo.
Unafikiri nini kifanyike ndugu yangu?
Kwanza nikasema kwanza tunashukuru Mungu kwa mechi ya leo kuisha salama. Tumemaliza mechi salama, hakuna mtu aliyeumia mpaka kwa muda tuweza kuangalia, lakini tunashukuru Mungu mechi imeisha salama. Tumepoteza mechi. Hii mechi tuna mechi sita.
3 nyumbani, 3 ugenini. Tumepoteza mechi ya leo, sio mbaya, tujipange katika mechi inayofuata. Katika mechi ya leo kusema kwamba umlaumu kocha ilikuwa jambo ambalo inakuwa unampa mzigo mzito. Kwa sababu gani? Kocha ndo mechi yake ya kwanza. Kocha ndo mechi yake ya kwanza. Huwezi kumpa mzigo mkubwa kwamba soka mara msi nani, mara sikawaje, mara hiyo haifai. Tumepoteza mechi ya leo, usimlaumu kocha, no.
Msikilize, hata ngoja, hapana.
Sikiliza, Sikiliza kwanza, subiri kwanza basi.
Hapana.
Moja mmoja tunazungumza. Kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake.
Mimi kwangu mimi siwezi nikamlaumu kocha kwa sababu gani? Mechi ndio mechi ya kwanza. Sawa, anatengeneza mfumo wake aje ili namna gani afanyaje kutengeneza nini kikosi chake, ushaelewa eh? Tuna mechi nyingine ambayo inafuata, mechi ya nini ya Algeria. Sawa, tumepoteza sawa mechi hiyo, hatukatai. Tumefanyaje? Tumepoteza mechi. Sawa. Mechi inayofuata tutafanyaje? Tujipange katika game ijayo. Tuna game zingine ngapi?
Maneno ya Mwamnyeto aliyasikiliza.
Tuna game 5 zinazokuja. Ushaelewa? Basi.
Haya ni maoni yake. Mimi nataka kusikia maoni yako.
Umesikia? Ukijua kuendesha baskeli we unajua tu, hata uende wapi utaendesha baskeli tu. Huyu ni kocha mechi ya kwanza Yanga, ila alikotoka hakuwa kocha. Alikuwa kocha. Hii ndo Yanga ambayo haionekani. Hii ndo Yanga ambayo watu wanaificha ficha kuongea ukweli. Kwa sababu ukiongea ukweli kesho wanakusegilia, wanakuweka pembeni. Yanga haisemi ukweli wake. Ukweli ule ambao unatakiwa isemwe wanaitetea tetea sana. Umeelewa? Yanga ni mbovu. Umeelewa? Yanga ni mbovu.
Yanga hii 3 mfululizo.
Imefungwa mechi ngapi? Sio usiseme wewe unataka maoni gani? Sio Yanga mimi sio Yanga kweli.
Karibu hapa.
Huyu
Umeelewa? Mimi sio Yanga kweli. Ngoja, natoa hoja. Umesikia? Subiri.
Duniani.
Umesikia? Aziz Ki. Ngoja. Wewe ni timu ya Tanzania hiyo. Umesikia? Aziz Ki.
Lakini so
Aziz Ki alikuwa akikunja hii suruali pensile ilikuwa inabaki. Sasa hizi akikunja inabaki, sina shuka. Nafikiri tatizo ni nini hapo? Tatizo ni timu.
Mimi naomba
Umeelewa? Mchezaji anaongezeka makalio kuliko kigimbi.
Naam.
Alafu mnasema
Haya maoni yake.
Ndio. Bwana sikiliza rafiki yangu. Unasikia ndugu mwandishi? Hii ndio timu ya mpira. Na siku zote matokeo ya mpira kwa matokeo haya kufungwa, kutoa sare au kufanyaje? Kufunga, sawa. Leo tumefungwa ni makosa ya kimchezo. Hatuwezi kumlaumu kocha wala wachezaji. Sema tu kinachopungua kwenye timu yetu. Sawa, timu kweli imeshuka kiwango. Nafikiri wale kocha wa fiziki wafanye kazi sana kuwa push up wale wachezaji wetu wawe na nguvu za kuweza kucheza, wawe fit 100% kucheza 90 minutes.
Wawe fit
Kwa sababu gani? Sasa hivi wachezaji wote wanaonekana wamechoka. Lakini sawa kumlaumu kocha, sisi tumefanya vipi, tumefanya vipi? No, sisi ni timu yetu tunaipenda, tutakufa nayo.
Huu sio muda wa kulaumu wachezaji wala mapema mno.
Actually mimi nimetoka Muleba kuangalia Yanga leo afu nafungwa goli mbili afu mtu toka shamba shamba tu tunazalisha.
Kuja kuiangalia Yanga leo. Pole baba, pole.
Kawaida kwa kweli.
Tatizo la Kibwana azungumzie kidogo, amekuwa nje karibia mechi 7. Hebu ila
Bana mwenzako amekuuliza swali, sio mimi.
Anasema
tatizo la Kibwana leo,
Kibwana leo kacheza.
Kibwana Shomari nafasi yake muda wake umefika, amecheza, ameonesha.
tatizo lake.
As the time going on ataenda kuonesha. Ni swala la kocha taratibu taratibu anaingiza mchezaji mmoja baada ya mwingine, sawa sawa.
Ila tumeumizwa. Timu inashambuliwa kibabage anaomba sabu. Timu inashambuliwa
Ndio. Sikiliza, ana swali lake huyu, ana swali lake huyu, ana swali lake.
Nataka nikwambie. Nataka nikwambie, unajua timu inapofungwa mechi mbili, timu yoyote duniani, hata ukitazama Manchester City, kuna kitu una lose confidence. Sawa sawa. Sasa wakati unatafuta dawa ya kurejea, kocha kashafukuzwa. Na kocha anapokuja anakuja na falsafa mpya. Sawa sawa. Lakini mbali na hayo tuwatazame Yanga Afrika. Kuna baadhi ya wachezaji ambao ni key, ambao walikuwa wanafanya maamuzi. Tokea mechi mbili tatu zilizopita wameonekana kiwango kimeshuka. Sasa baadhi ya wachezaji wameshuka kiwango, jumlisha mwalimu anaingia na falsafa mpya. Mimi ni mshabiki wa Simba. Sawa, nakwambia ukweli, Yanga Afrika kuna baadhi ya wachezaji wameluzi kiwango kama Aziz Ki.
Kama nani nani?
Aziz Ki si yule ambaye sisi tulikuwa tunamuogopa Simba. Sawa sawa. Ibrahim Bacca hapana, Ibrahim Bacca yupo vizuri. Sawa sawa. Mimi nikitazama Aziz Ki, Aziz Ki ndo alikuwa anaibeba Yanga Afrika baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele.
Sasa hivi kaitua.
Sawa. Sasa ukitazama Aziz Ki sasa hivi uwezo wake kidogo umeshuka. Hata wana Yanga bila shaka hilo mnalikubali. Lakini plus falsafa mpya mwalimu. Mimi binafsi sijui uongozi wa Yanga Afrika umefanya nini ili kutopa flower na Simba kumwacha Gamondi. Si katika watu ambao tulikuwa tunamuona, samani kidogo, katika watu ambao nilikuwa yani sifikiri kama anaweza kaachwa
Pamoja na
Swala kuacha kwa Gamondi ni swala la kiufundi.
kama Gamondi. Mimi nasema hivi, kocha mpya Yanga Afrika kama wanataka kufuata matokeo, waangalie kuwapandisha viwango vya wachezaji.
Hilo ni swala la kiufundi.
Kama ndugu yangu kasema kuna issue ya fitness, mimi namuelewa. Sawa, afu wachezaji, mwalimu wa saikolojia afanye kazi.
Kuwarudisha katika mchezo. Sawa sawa. Baada ya kuwarudisha katika mchezo, lakini pia kuna baadhi ya watu wapewe nafasi ambao walikuwa wapewe nafasi. Kwa sababu unajua unapocheza mtu 3 consecutive years unacheza wewe. Maana yake nini? Kumbuka kwamba wewe sio mashine, ni binadamu. Inawezekana ukashuka kiwango. Kwa hiyo waangalie wale wachezaji ambao wameshuka kiwango, waangalie namna gani wanaweza kupata wachezaji wengine ku replace, ama kocha afanye rotation kulingana na wachezaji waliokuwepo. Alafu dirisha dogo linapokuja sasa hivi, dirisha dogo waangalie sehemu gani kuna shida. Hayo ndo maoni yangu.
Sawa sawa bana, pole sana.
Asante.
Wewe hongera.
Mimi nimefurahi japokuwa sipendi.
Mimi nakupa hongera. Sasa wewe hongera.
Mimi sikia.
Pole pole matokeo.
Yanga moja.
Hapana, hapana.
Simba.
Pole na matokeo wewe.
Asante na asante kwa pole. Asante.
Nyumbani tunafika lakini
Nyumbani tunafika.
au mpaka upige
Yanga hii sio ya kuitakatia tamaa kwa mechi hii moja. Bado tuna mechi 5 mbele.
Bado sana.
Hii sio mechi ya kuikatia tamaa, isipokuwa naongeza wachezaji wa Yanga baadhi fitness hatuna.
Bado sana. Wewe au wao sasa?
Wachezaji wa Yanga fitness hawana. Waongeze jitihada, wachezaji hawajitumi baadhi.
Sawa.
Unaona kabisa quality yao kwa uponea misimu miwili ya nyuma. Sasa hivi imepungua. Aziz Ki yule tulikuwa tunategemea kumuona misimu miwili ya nyuma. Leo hii Aziz Ki tunaimuona mechi ya leo tofauti kabisa.
Bana, pole sana ndugu yangu.
Tofauti, asante.
Pole sana. Kapumzike. Wewe nyumbani. Bana, hao ni mashabiki wa Young Africans ambao wametoka kutazama mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi unaomkutanisha Yanga mwenyeji dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan. Alama tatu zimeenda kwa mgeni na idadi ya goli 2, mchezo kisha hivyo kwa dakika 90. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, asante na kwaheri.